Ladies and gentlemen, welcome to IDARE Online Media. Sasa kwanza RIP to Albert Ojwang. Unaona, kwa hii gava yenye tuko nayo saizi ni aibu hadi ukisikia msee anasema ati 10 bila break. Unaona, mtu yote anasema 10 bila break, kuna venye anafaa achunguzwe kiakili. Juu history yote ya Albert Ojwang hakuna sense yenye ina make. The only sense yenye ina make ni ati wamemuua. Unaona, na hiyo ndo reality, na the government inajaribu ku create some stupid stories, unaona, zenye zinaonyesha ati hawako guilty, so zinajaribu ku blame the guy for ati makosa yenye alifanya. Unaona, in fact you are killing somebody because of a post on X, kwa sababu sijui ametusi boss wake. Unaona, juu the father aliuliza au ma DCI walikuja kumchukua, kijana wangu amefanya makosa gani? Akaambiwa kijana wako ametusi mkubwa, so amededishwa juu ametusi mkubwa. Which country are we in? We are in Kenya. Unaona, country yenye inasemaga the best democracy in Africa, country yenye iko na sifa za unity, iko na sifa za revolution, kitu kaa hii inafanyika. Unaona, na niliwaambia yule DCI boss Amin ni mtu fulani akili yake inakuwaga kama mtoto wa class 2. Juu huyu ni mtu anaundaga scripts zingine za kijinga sana. Unaona, so kama hiyo eti msee amejigonga, amegonga kichwa kwa ukuta akadedi. How? Mbona after mmemchukua, mbona mtu mmemuarrest kama ni mlevi asigonge kichwa kwa ukuta adedi? Mbona huyu mmekuja kumchukua home akinywa breakfast, mkakuja mkamchukua mkampeleka? Na from that conversation yenye alihave na beshte yake akisema will I be safe kweli? Inaonyesha tu alikuwa anajua mazito tu yani, unaona? Alikuwa tu amefeel tu kuna kitu strong inaenda kuhappen. Joe, that conversation is very sad. The whole story is sad na inakasirisha mbaya design. Mtu yote anasema 10 bila break, huyo mtu ni mwendawazimu. There's no way this government is going to serve us for the next years. Unaona, hii government in fact inafaa itolewe leo leo leo, kwa sababu this is pure dictatorship. Unaona, this is pure dictatorship. Like juu ya post on X, yani hiyo inamaanisha who are you? Unaona, post, yani uone post ushikwe na feelings. Unaona, ushikwe na feelings alafu useme tafuteni huyu mtu, then you kill the guy. This is unacceptable. Nini hiyo platform ni yake, si ya government. Ni platform yake, amepost kitu anataka. Unaona, then few hours after the arrest, hata sitaita arrest hiyo bado, hiyo ni abduction. Few hours mmemmaliza. Unaona, so the similar story ishai happen kwa besta yangu fulani hivi anaitwa Liam. So Liam anaitwa, alikuwa anaitwa Liam Momanyi. Jina ingine ilikuwa Tracy Momanyi. Juu nilisomaga na yeye primary. So hadi nilikuwa nashangaa, mvulana anaitwa Tracy aje? So alikuwa anaitwa Tracy Liam Momanyi. So boys alikuwa pale MKU. So kuna time alikuwa arrested. Unaona? Alikuwa arrested na unknown people of which waliclaim ni police officers. Makosa eti ni juu walipea mtoto wa high school ball, sijui ni form 4, like alikuwa na relationship na dem wa form 4. Huyu kijana alikuwa second year at that time, second year ama first year.
So hiyo ya relationship na nini wa form 4 ni story tu tulisikia juu juu, hiyo nobody is sure. Unaona? So kijana akapelekwa police station, akakaa police station. After some time eti amededi huko police station, usikii reason of death ati amejinyonga na shati. No, like alikuwa huko police station amefungiwa kwa kichemba, akaamua ajinyonge na shati. Hiyo ni reason gani ya ufala? Yaani walitubeba ufala usikii. Na hadi kijana akanikujia kwa ndoto akaniambia sikujinyonga na shati. Unaona, mimi naweza aje jinyonga na shati? Kijana alikaa akanishow hivyo juu hii life inakuwaga spiritual. Unaona, so ukiconcentrate na kitu fulani sana ama kuwa connected into some things nini nini, they will manifest. Unaona, so tulikuwa furious wase, tulisoma naye mabeshte zake nini nini, like how can this happen to our friend? Unaona, so tunajiuliza, tunajiquestion, tunajiuliza. Ndio kuna certain day alikaa mtu kwa ndoto, like hiyo ndoto ilikuwa nilikuwa natembea na my friend wenye bado tunajuana, sio hata tunajuana. So nikitembea na my friend nikagundua tukitembea, nikagundua huyo Liam amejiongeza, so tunatembea watatu but haongei. So tukatembea hadi tukafika mahali fulani tukachoka, tukaamua tupumzike hapa hivi. So tukapumzika. So kupumzika hivi, ndo by the way nikanotice, Liam uko hapa. Nikamuuliza, manzee, ni ukweli ulijinyonga na shati? Liam akaangalia chini, akatingiza kichwa, akaongea ni kama hadi anataka kulia. Akaniambia, mimi naweza jinyonga na shati kweli? Kwa vitu zote naweza jinyonga na shati? Na akashindwa kuongea, akatingiza tu kichwa hivi na akanyamaza. Unacheki? So Liam alinyuria hivyo, na the reason ni hao ma DCI hao wenye wanajiita ma DCI, sijui wanaonaga hao ni kina nani, walimpiga kwa ile nini ya interrogation, kumpiga wakastukania wamemuua. Unaona, na hakuna venye wange release ati oh, wajishtaki wamededishwa. So ikabidi wamemwekelea ati amejinyonga na shati. Si kitambo, ni 2023. 2023 ndo Liam alipass. Unaona, so this government is very stupid. Huyo DCI boss ako na narratives zingine za kijinga sana. Unaona, hizo narratives ni narratives za watu wa nursery. Narrative ingine ya huyo DCI boss ni ile story ya Kware dump site. Eti mtu mmoja ndio amekuwa arrested, ameconfess ameua 30 people. The guy personally alikuwa akiua, akienda akizidump, wakamshika. Kumshika akahepa prison, yeye sijui na 13 other Eritreans. Unaona, hizo ni manini surely? Si ni wasee wa bigi mse, kuna vitu hamwezi tuchocha. Unaona, so justice for huyo Albert nini Ojwang. Hii gava hata mshinde mkiimba 10 bila break sijui nini, hakuna gava mnakaa tena. Hii imeenda kabisa. There is no government. Hii imeenda, like tutafanya juu chini, hakuna mambo ya term ingine. Hii ni one.